Kikosi cha Simba Sports Club Selemani Matola Veron, yeye ni mwalimu msaidizi wa kikosi hicho na anasema wako tayari kuwakabili Gwambina licha ya kuwakosa nyota watatu Tadeo Lwanga, Luis Miquissone na Pascal Wawa kutokana na adhabu ya kadi tatu za njano.
Maandalizi kiukweli yanaendelea vizuri japokuwa kesho tutakosa baadhi ya wachezaji kwa ajili ya adhabu. Mchezaji kama vile Pascal Wawa na kadi tatu za njano, mchezaji kama Miquissone na Tadeo Lwanga wote wana adhabu ya mechi tatu za kadi tatu za njano, lakini tunashukuru kwamba kikosi kizima kipo imara kabisa na tumeweza kusafiri na wote na kila mtu yuko vizuri. Kwa hiyo nafikiri kuna watu ambao watakaoingia katika nafasi hizo na hatuna mashaka kabisa na wachezaji ambao watakaoingia katika nafasi hizo. Tuko vizuri, tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu, tunaenda kucheza na Gwambina kwao, lakini tumejiandaa katika mazingira yote ambayo uwanja tutakutana nao, tuhakikisha tunapata matokeo ya pointi 3 katika game ya kesho. Kwa sababu ni back to back kila baada ya siku mbili mechi, na kwa sababu tumesajili wachezaji ambao kila mchezaji ana uwezo wa kucheza, tunaweza tukafanya baadhi ya mabadiliko katika mchezo wa kesho, na kwa sababu nimekwambia kuna baadhi ya wachezaji watakosekana, mtu kama Wawa, Tadeo, Luis hawatokuwepo, ina maana kuna watu wataingia kupress nafasi zao. Kwa hiyo maana hiyo tumejipanga kuhakikisha lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi kikubwa ni kuweza kutetea ubingwa kutetea ubingwa wetu katika msimu huu. Na huwezi kutetea ubingwa kama huwezi kuongoza ligi. Kwa hiyo sisi lengo letu sisi kutoka kanda ya Ziwa tuweze kukaa juu katika msimamo wa ligi. Nafikiri tuna mechi kesho tutakapochukua pointi 3 na tutaweza kuwa tunaongoza ligi. Ndio lengo letu kubwa hasa kabisa.
Lakini kwa upande wa wachezaji wa timu hizo zote mbili hali ikoje? Mohamed Hussein yeye ni nahodha wa kikosi cha Simba, lakini pia Revocatus Richard yeye ni nahodha wa kikosi cha Gwambina, na hapa kila mmoja anaeleza namna ambavyo hali ilivyo kwa wachezaji wenzake.
Tumeendelea leo na mazoezi kwa ajili ya game ya kesho. Walimu washa play part yao, wametupa maelekezo mazuri kuelekea game ya kesho. Kwa hiyo kazi imebaki ni kwetu wachezaji kutimiza majukumu yetu. Tunafahamu tunaenda kucheza game ambayo ni ngumu, tupo away, lakini tunaenda kucheza na watu ambao wanapambania kubaki katika ligi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wetu, lakini na sisi tunahitaji alama 3 ili tuweze tuende katika nafasi ya juu zaidi.
Kwa mchezo wa kesho, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Ni mechi ambayo tunajua itakuwa na pressure kubwa, pressure kwanza ya mashabiki, pressure kwetu sisi kutokana na kwamba Simba wana uhitaji mkubwa wa pointi, hata sisi tuna uhitaji wa pointi. Lakini lengo letu ni moja, tunachohitaji sisi ni kupata pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani. Ukiangalia kwenye msimamo hatupo katika nafasi nzuri, ni nafasi ambayo hata sisi wachezaji haijatubariki. Kwa hiyo kazi yetu kesho ni moja, kuhakikisha kwamba lazima tunapata ushindi kwa nguvu yoyote ile, sababu tumejiandaa, tumejipanga vyema kwa ajili ya hilo.
Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua mbabe hapo kesho. Kutoka 94.9 jiji la miamba Mwanza, The Rock City, mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo wa Sports Court ya Wasafi FM.
Asante sana Oscar Nixon, tumekupata vizuri na taarifa ambayo imeshiba, imejitosheleza kwa kweli. Au mnasema jamani?
Ya kabisa.
Sasa ni twende tukaumulike huo mchezo na jinsi mambo yatakavyokuwa, ambapo Gwambina wao wametoka kupoteza mechi tatu mfululizo.
Mechi mbili.
Mechi mbili mfululizo.
Naam, naam.
Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba wanaendelea kuwasha moto, na endapo kama watapata nafasi ya kushinda kesho watakuwa wakiongoza ligi.
Na hapo hapo niongezee kitu, katika michezo hiyo miwili wameruhusu magoli 6 na wao wamepata ushindi wa goli 1 tu, kwa maana na KMC walifungwa 3-0, Yanga 3-1.
Hivyo wamepata ushindi wa goli moja au wamefunga goli moja?
Wamefunga goli 1. Kwa hiyo ni taswira tu hivyo hivyo katika yani kwa maana ya magoli 6 na kupata goli 1 katika michezo hiyo miwili.
Unajua, ukishakuwa huko katika hizo nafasi ambazo huko kuna manake kuna uwiano ambao hauko sawa kati ya magoli ya kufunga na kufungwa.
Tunazungumziaje mchezo huu? Naam. Ndio.
Inabidi upate balance ya hivyo vitu ili ukae sehemu za juu za msimamo wa ligi. Maana yake ni kama hivyo katika hesabu rahisi kabisa, katika michezo miwili waliocheza wameruhusu goli 6, wamefunga goli 1.
Ndio.
Maana yake kuna tofauti ya uwiano katika magoli, na ndio maana hata ukisiajabu ukienda kwenye goal difference kwenye msimamo wa ligi unaweza kukutana na negative kwa Gwambina. Sidhani kama unaweza kukutana na positive.
Ya, ukitazama hapa wamefunga magoli 24, wamefungwa magoli 26, wana negative 2.
Kwa hiyo hapo maana yake kuna utofauti tayari katika ratio ya magoli. Na siku zote ukiwa unafunga Machache na unafungwa mengi, maanake ndo hata idadi ya michezo utakuwa unapoteza mingi kuliko ambayo umeshinda. Kadhalika ukienda kwenye idadi ya michezo pia hapo ya kushinda na kufungwa, utakuta Gwambina akafungwa mingi kuliko aliyoshinda. Kwa hiyo inatoa pressure kubwa kwa Gwambina, kwa sababu kuna muda lazima naye tumwangalie vizuri kwamba ratiba aliyokutana nayo hapa ni ngumu sana. Unaenda kucheza away kwa KMC na away kwa Yanga, alafu unarudi nyumbani kukutana na Simba. Kwa most likely kuna uwezekano yeye kupoteza pointi zote 9 hapo. Kwa hiyo ni hatari sana kwake. Kwa hiyo kwa Gwambina hapo maana yake hesabu zake za kawaida alizokuwa anafikiria, pengine kama angejitahidi akaokota hata pointi 5 kati ya hizo 9 ingekuwa ni very big bonus kwake. Lakini kuna uwezekano kati ya hizo 9 za mechi tatu akapoteza zote, kwa sababu kashapoteza KMC ambao alikuwa anaona labda kuna chance kama angecheza vizuri au angechanga vizuri karata zake, labda angeweza kupata matokeo ya namna nyingine, pengine hata pointi 1, lakini imeshindikana. Mechi za Simba na Yanga kwa Gwambina ni mlima mrefu sana. Unacheza away, hii ya Simba unacheza nyumbani. Unajua ukishakuwa unakutana na Simba sasa hivi doesn't matter unacheza naye katika uwanja gani. Narudia tena kwamba Simba yuko level up kuliko timu nyingi sana kwenye VPL. Kwa kukabiliana naye, kitu cha kwanza unahitaji kwanza yeye mwenyewe na siku mbaya ofisini na wewe uwe na siku bora kazini, ili uweze kumatch up quality aliyokuwa nayo, na pengine katika level ambayo uweze kufika level aliyokuwa nayo, umatch up quality ya siku hiyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Gwambina anakiombea kuanzia sasa. Labda pengine kama kila kitu kitakuwa kinaanza kumwendea, sijui. Tayari kukosekana kwa Tadeo Lwanga, kukosekana kwa Louis Miquissone pamoja na Pascal Wawa, inawezekana labda, lakini pia kwa ukitoa watatu bado Simba na kikosi ambacho wanastahili kuisambaratisha Gwambina katika namna moja au nyingine. Isipokuwa tutakaporudi kwenye dakika zile 90 ndio tutakapokuwa tunaangalia pengine quality inaweza ikadecide kutokana na vile ambavyo ubora aliokuwa nao Simba sasa hivi inaweza ikadecide. Ila cha kwanza ni kwamba Gwambina mwenyewe anatakiwa awe na game approach ambayo itaenda kufunction dhidi ya Simba. Akikosea hapo tu tayari ameisha.
Bwana, tusubiri mechi, na umegusia hapo namna ya Simba kikosi chao kilivyokuwa kipana, kwa sababu kwenye eneo la Wawa yupo Kennedy, yupo Nyoni, kwenye eneo la Miquissone yupo Morrison anaweza kucheza, wapo kina Miraji Athumani. Kwa hiyo bila shaka kwenye eneo la kiungo la Simba yupo Mkude anaweza kucheza katika namna moja ama nyingine. Anwar, unasemaje kuelekea mechi hiyo ili tuagane na ndugu zetu Soka Max, ndio?
Gwambina nimeangalia mechi mbili hapa. Nimecheck KMC, nimeangalia vizuri kabisa, nimeangalia game ya Yanga. Ukimsikiza mwalimu wao Badru hapa anasema wanacheza vizuri ila matokeo haya si rafiki kwao. Ni kweli ukiangalia Gwambina wanavyocheza wanacheza vizuri. Ni timu ambayo ina possess mpira, ina build up kuanzia kwa goalkeeper. Ila tatizo ni sehemu ya tatu ya uwanja, kwamba ukishafika kutoka kwa viungo kwenda kwa maforward au kwenda kwa washambuliaji na kupata magoli, hapo ndio kwenye tatizo. Yaani mipira yao ya mwisho iwe mipira kwenda mbele, mipira pembeni mingi inakuwa si mipira sahihi na si kwa watu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza mpira lakini ambayo haifungi magoli. Sasa ukiangalia quality ya Simba ni timu mbili ambazo zote zina process, lakini Simba wana talents ya mtu mmoja mmoja ambaye anaweza akafanya kitu cha ziada zaidi ya watu wengine. Na kwa upande wa hata hizo replacement bado quality ya wachezaji ambao wanaingia ambao wanakuja kumreplace Miquissone huwezi kufananisha na quality ya mchezaji wa Gwambina. Huwezi kumfananisha Kennedy labda na beki wa Gwambina. Tayari level ishakuwa tofauti. Anatoka Miquissone anaingia Morrison, level tofauti. Mkude level tofauti. Kwa hiyo ni game ambayo sawa Gwambina wanataka ushindi, lakini angalia pressure iliyopo. Simba wanataka kuongoza ligi kwa mara ya kwanza. Wana hamu ya kukaa pale juu, wana hamu ya kumtoa Yanga pale juu. Kwa hiyo pressure imekuwa kubwa kwa Gwambina. Simba wana hamu, na mwisho wa siku mchezo ndio unakuwa mtamu hapo, kwa sababu Gwambina naye yuko nafasi ya ngapi? Ya 12, ana negative 2. Sawa. Na akizidi kuteleza maana yake anazidi kwenda chini kwenye playoff huko, na mambo yatazidi kuwa magumu zaidi. Kwa hiyo ni aina mchezo ambayo kila mtu anahitaji matokeo kwa nguvu na kwa jitihada. Kwa hiyo tutaona mchezo mzuri kesho.